Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, watu wengi sana wanapojaliwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa hawajui namna ya kutumia neema ile. Wanapojaliwa riski, basi riski ile hawajui namna ya kuitumia. Mtume anasema katika hadithi, inna Allaha yuhibbu an yara ni'mata athara abdi, Mwenyezi Mungu anapenda anapompa mja neema, basi ile neema ionekane. Kama Allah kakupa mali, Allah kakupa uwezo, basi ile uwezo unataka uonekane. Vaa vizuri. Uislamu hukukataza mtu kuvaa vizuri, lakini watu wengi sana wanakuwa wanafilisika baada ya kupata neema, kwa sababu wanashindwa kuzitumia zile neema walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokuwa umepata neema kwa Allah, ukajua kuitumia neema yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakika neema hiyo haitopotea na hutofilisika. Waislamu, lakini Mtume ametufundisha mafunzo makubwa, akatufundisha mafunzo mazuri sana. Mtu anapopata neema, ili ile neema isiondoke, kuna dua Mtume alikuwa akisoma ili Mwenyezi Mungu asimfilisi yule bwana. Dua hii utakapokuwa unaisoma mara kwa mara, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hutofilisika. Ni dua gani hiyo? Dua yetu ipo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema, wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujiati niqmatika wa jamii sakhatika. Akhrajahu Muslim. Mtume anapopata neema alikuwa akisoma dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawul afiyatika wa fuj'ati niqmatika wa jamii sakhtika. Dua hii ukiisoma, kama umepata neema, umepata mali, umepata utajiri, riski zako zimefunguka, ukapata mali, ukapata pesa, ili usifilisike tajiri na mali zako, uendelee kupata mali kila siku, basi soma dua hii aliyokuwa akiisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa uwezo wa Allah hutofilisika na wala hutokuwa na shida yoyote katika maisha yako. Hizi ndo adhkari na ndio dua muhimu inatakiwa kila Muislamu awe nazo. Maisha kuwa magumu tumeyataka wenyewe. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah anasema mtu atakayesahau utajo wangu mimi Allah, atakayenisahau mimi Allah, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika maisha yetu. Usisahau kufuatilia darsa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darsa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.